Aya, sasa tunazidi kusonga mbele. Leo nataka nikupe vitu ambavyo unabidi kutia akilini pale unapoingia katika mahusiano, pale unapoingia katika mapenzi, pale unapoingia katika uchumba au mahusiano ya ndoa. Kumbuka kusubscribe kama wewe ni mgeni, kumbuka kulike, kumbuka kushare, lakini pia kumbuka kucomment ili video iweze kuwafikia watu wengi zaidi. Kama mtu uliye katika mahusiano, lazima ukumbuke yafuatayo. Kama hakuheshimu au akutendei vyema inavyostahiki, kuna mtu mwingine anaweza kufanya hivyo. Kwa hiyo usiendelee kuwa king'ang'anizi. Acha masuala ya kulazimisha mtu kuheshimu au kukutendea vyema. Acha masuala ya kulialia kwa sababu ya mapenzi. Acha kupiga magoti wewe. Achana naye, tuliza mshono, angalia maisha mengine. Mwisho wa siku utapata anayekuheshimu, anayekupenda inavyostahiki, na utakuja kunishukuru baadaye. Jambo la pili ambalo unabidi kutia akilini, anapokucheat, hiyo sio juu yako wala sio kosa lako na wala haujasababisha wewe. Hiyo ni yeye mwenyewe na akili zake. Na kitu unachobidi kuelewa ni kwamba sio kosa la anayechiti naye, ni yeye na akili zake na tamaa zake. Trust me, usianze kukaa ukajitoa makasoro ukaanza kujiangalia mara kumi kumi kwamba pengine siko vizuri kitandani, pengine sina hela, pengine mimi sio mzuri. No, ni yeye mwenyewe. Tena ukaanza kufanya juhudi za kumtoa kule aliko kumrudisha kwako. Wengine inafika pahala wanaanza kufanya ushirikina ili mradi tu amrudishe kipenzi chake, na wengine wanaenda mbali zaidi, wanaanza ugomvi na wale ambao wanachiti na vipenzi vyao. No, don't do that. Kwa sababu hajamshikia bunduki wala hakumlazimisha, ni yeye na miguu yake miwili, yeye na nafsi yake aliyekubali kuwa na yule ambaye anachiti naye, na ili hali anajua ni mtu ambaye ana mtu mwingine. So kaa kwa kutulia, angalia maisha yako mengine. Jambo la tatu ambalo unabidi kubear into your mind unapokuwa katika mahusiano yoyote yale, usijaribu kumuelewa zaidi ya unavyomuelewa sasa hivi. Yaani unajaribu kumtafakari mtu, kwa nini anafanya vile, kwa nini ana behave vile, mpaka headache inauma. Unavyojaribu kumuelewa, unavyojaribu kumweka katika mstari, mara nyingi anazalisha kitu kingine. Yaani ninachokimaanisha, hivyo unavyomuona na unavyomuelewa ndivyo alivyo. Maswala ya kipenzi changu simuelewi, nikifanya hiki leo, kesho anazalisha kingine, nikimueleza hiki, kesho anazalisha kingine. Bro, my sister, hivyo ndivyo alivyo. Ukitaka kufanya maswala ya kubadilisha nyekundu kuwa ya blue, bro, umefeli parefu. Jambo la nne, amini anachokufanyia kuliko anachokwambia, kwa sababu binadamu tuna kawaida ya kuongea sana, lakini matendo inakuwa ni zero. Kwa mfano, anaweza akakuahidi kukuoa, anaweza akakuahidi kuolewa na wewe, lakini mwisho wa siku mambo yakawa ndivyo sivyo. Au anaweza akakwambia nitakupeleka kwetu next month, next year, lakini ukavumilia na kuvumilia, ukasubiri na kusubiri, tena utapoona unamkumbusha hapo inabidi ujifikirie mara mbili mara tatu. Hapana mtu hapo. Trust me, mtu anayekupenda kwa dhati mara zote ahadi zake kwako inakuwa ni kama kifungu cha sheria. Jambo la tano ambalo linabidi kukaa akilini mwako unapokuwa katika mahusiano yoyote yale, amini kwamba kuachwa ni kitu cha kawaida. Amini kwamba kuachana ni kitu ambacho kipo, ila pia amini kuna maisha baada ya kuachwa au kuachana. Usiwe king'ang'anizi, ukiachwa achika. Haijalishi wewe ndiyo sababu au la, fungua kurasa mpya, anza maisha mengine. Kama utataka faida za kuachwa au kuachana, tembelea katika playlist yangu, angalia video imeandikwa utapoachwa usihofu. Jambo la sita ambalo unabidi kuweka akilini, mara nyingi hisia zako ni muhimu zaidi ya chochote. Utapoona uliye naye haelewi hisia zako, haelewi namna ya kuzilinda hisia zako, jua hajui namna ya kupenda kiusahihi. Yaani uliye naye haelewi ni muda gani uko confused, muda gani una stress, muda gani una furaha, muda gani hauna pesa, muda gani unayo, au muda gani unaumwa, au muda gani hauumwi. Yeye kila kitu kwake sawa tu. Utapoona uliye naye hajali hisia zako, angalia upande wa pili. Jambo la saba, utapokuwa katika mahusiano, amini kwamba kupewa sio lazima uombe, na unaweza ukawa unaomba vitu vidogo vidogo, lakini still you don't get them. Sasa ukiona una kijamaa fulani ambacho ni kibakhili, we angalia ukurasa mwingine. Ni mimi Mr. Abdunnoor, tukutane katika video ijayo.